Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu siku ya jana alipokuwa na show yake Bata la December pale Leaders Club. Na Zuchu bwana, hapa kuna hii video ambayo akaweza kuposti akiwatabiria mashabiki zake kwamba wanaoamini huu mwaka hautoisha bila kununua gari semeni amen. Manake hapo ni ilikuwa ni wimbo wake wa wale wale kwamba bwana wale ambao waliwakataa, wale ambao waliambiwa kwamba msicheze na yule kwa sababu ni mtoto mbaya, sasa hivi ndo hao ambao wanapiga simu na kuomba misaada. Sasa kwa anasema kama mwaka huu naamini utanunua gari, utakuwa na kiwanja, utajenga nyumba, sema amen. Sasa watu wakawa wanasema jamani, Zuchu umekuwa nabii. Lakini wengine wakasema kwamba hayo yote hayawezi kufanikiwa bila kazi na juhudi na kazi. Yani issue ni kazi na juhudi. Hata Zuchu pia asingefanikiwa na kuanza kuwachamba kina Mama Suma bila kupambana kwenye mziki wake. Kwako watu wakawa wanasema kwamba jamani, hayo yote hayawezi kufanikiwa bila juhudi. Na juhudi sio juhudi za maombi, bali ni juhudi za kwenye kazi na juhudi nyingi za maombi. Kwa hivyo huwezi ukafanya maombi bila juhudi za kazi. Takiwa ufanye kazi, omba sana, Mungu akubariki kupitia kazi yako, basi ufanikiwe. Unaona bwana. Sasa shabiki mmoja akasema, yani ulipie shilingi 5,000 uende kwenye show ya Zuchu. Zuchu akasema bwana, ukitoka humu mwaka huu huwezi kuisha bila kununua gari. Useme amen, uje ufike ulale ndani, utoke nje uikute gari, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yakasema kwamba mwaka hupi huo, maana huu ushaisha. Na by the way tumsikilize Zuchu.
Ambaye hana gari mwaka huu atanunua gari kwa baraka za Mungu. Anayetaka kutimiza malengo yake, labda awe mbunge, atakuwa mbunge kama rafiki yangu Shamira. Kwa baraka za Mungu, kama unajichangachanga upate hata kibodaboda, utanunua na utawapakiza hao waliokuwa wanakuambia huwezi kufika, si ndio? Tony tupe.
Sisi ndo wale wale.
Ambaye hana gari mwaka huu atanunua gari kwa baraka za Mungu. Anayetaka kutimiza malengo yake, labda awe mbunge, atakuwa mbunge kama rafiki yangu Shamira. Kwa baraka za Mungu, kama unajichangachanga upate hata kibodaboda, utanunua na utawapakiza hao waliokuwa wanakuambia huwezi kufika, si ndio? Tony tupe.
Sisi ndo wale wale.
Yakasema kwamba kuna miguu, anasema kwamba kana miguu mizuri sana Kazuchu, sema nyuma ndo changamoto. Da, ila watu wa Tanzania jamani, eti Kazuchu bwana kana miguu mizuri kweli kweli. Ila sema sasa nyuma ndo kasheshe. Eti nyuma ndo changamoto. Changamoto kitu gani jamani? Unataka makalio ya nini? Wanasema makalio mwachie Harmonize. Makalio mwachie Harmonize. Harmonize ndo mtu wa makalio. Diamond Platnumz sio mtu wa makalio. Huyu akaja akasema pia kwamba na kwa baraka za Pididi. Huyu akasema pia kwamba amen, Mungu Baba bariki mimi. Kwa sasa kwamba amen. Mwingine anasema kwamba Zuchu kawa mchungaji safi sana, mzazi atabadili tu kwamba anasema Zuchu kawa mchungaji safi sana, mazazi atabadili tu, mpeni muda, Mungu hubadilisha mtu taratibu. Anasema kwamba ili mwenye vinendo vyenu malizie kuvisema, mwakani Zuchu ataokoka, nyie subirini tu. Mazazi ana maana gani huyu by the way? Yakasema pia kwamba hata pikipiki kwamba hata kipikipiki cha umeme kweli. Anasema Mungu Baba bariki, fanya kazi mzee. Sasa kwamba mtu mweusi kuweka tumbo nje hata havinogi kabisa, mwili hauna nuru. Au akaja akasema pia kwamba unyama sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu chu chu, anasema kila siku Wazidi kuwa mrembo Zuchu. Kwa sababu kwamba sio mbaya, hana gari atanunua gari. Sema ambaye hana gari atapata gari, hiyo ndiyo dua ya kuomba. Kwamba sema ambaye hana gari atapata gari hiyo, kwamba atapata gari hiyo ndo dua ya kuomba. Anaweza tokea mtu akasema Bwana, nimeona kigari hiki nikupe, nataka kununua gari nyingine. Okay. So huyu hapa anasema kwamba dua sio ambaye hana gari atanunua gari, sema ambaye hana gari atapata gari. Okay. So hapa anasema kwamba anasema hiyo sio dua. Kwa sababu kununua ni kitu kingine, kununua hadi uwe na pesa, lakini kusema yule ambaye hana gari atapata gari it means kwamba inaweza kutokea muujiza wowote mtu akaja akakubless gari. Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa majani ya mgomba kuanzia juu mpaka chini, we kuweza. Huyu akaja akasema kwamba nampenda kweli kweli Zuchu. Huyu akaja akasema
Ambaye hana gari mwaka huu atanunua gari kwa baraka za Mungu. Anayetaka kutimiza malengo yake labda awe mbunge, atakuwa mbunge kama rafiki yangu Shamira. Kwa baraka za Mungu, kama unajichangachanga upate hata kibodaboda, utanunua na utawapakiza hao waliokuwa wanakuambia huwezi kufika, si ndio? Tony tupe.
Sisi ndo wale wale
Ambaye hana gari mwaka huu atanunua gari kwa baraka za Mungu. Anayetaka kutimiza malengo yake labda awe mbunge, atakuwa mbunge kama rafiki yangu Shamira. Kwa baraka za Mungu, kama unajichangachanga upate hata kibodaboda, utanunua na utawapakiza hao waliokuwa wanakuambia huwezi kufika, si ndio? Tony tupe.
Sisi ndo wale wale.